Vitu vichache kutoka katika kitabu cha Matukio Siku za Mwisho. Lakini kabla ya hapo tutajifunza habari kutoka katika kitabu cha Mathayo 24. Tuone namna gani Yesu alizungumzia juu ya habari za mwisho wa wakati. Yesu akaenda zake akatoka hekaluni, wanafunzi wake wakamwendea ili kumwonyesha majengo ya hekalu. Naye akajibu akawaambia, hamyaoni haya yote? Amini nawaambieni, halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie mambo hayo yatakuwa lini, nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watawadanganya wengi. Hii dhana ya watu kujiita wao ni Makristo imetumika sana na inaendelea kutumika mpaka sasa hivi. Wengi utakuta wao wanajiita ni miungu watu, wengi wanajiita wao ndo mitume, wao wengi wanasema kwamba wao ndo manabii wa zamani. Hata sijajua wao Mungu wao ni yupi, maana Yesu alishaonya tayari juu ya mambo hayo. Tunaona kwamba Yesu anazungumza hapa chini kwamba nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita, angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Wakati huu unaona watu wanapigana vita mahali mahali, majanga mengi yanatokea, vifo vingi vya watu vimekuwa ni kama stori za kawaida tu. Watu wengi wamekuwa wakipotea, wakiuana, vita za hapa na pale, mataifa kwa mataifa, kabila kwa kabila. Vita zimezidi, zimekuwa ni vita, lakini watu wanaona kama ni kawaida. Pengineko hata makanisani sasa hivi imekuwa ni vita kati ya hawa na hawa, wanapambana wanagombana, lakini yote yamekuwa kawaida. Bado Yesu anasema taifa litaondoka kwenda kupambana na taifa jingine, na ufalme utaenda kupigana na ufalme mwingine, na kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali. Tumeshuhudia wenyewe vita zinazoendelea za makabila South Africa, kama unavyoona katika video yako hapo. Watu wanapigana, wanauana, lakini bado watu hawajashtuka kwamba hizi ni nyakati za mwisho. Matetemeko mahali mahali, mvua zinanyesha, majanga ya mahali mahali, mvua zinanyesha, maji yanazidi, watu wanahama majumbani kwao. Kama unavyoona katika video yako hapo, watu wanahangaika, hawana makazi, vita ni kila kona. Yesu anasema hayo yote ndiyo mwanzo wa uchungu. Wakati huo watawasaliti ninyi mpate dhiki, nao watawaua, nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Ndipo wengi watakapojikwaa, nao watasalitiana na kuchukiana, na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi. Kwa wakati huu Yesu anakuja. Tuwe makini sana katika maisha tunayoishi. Kuna mtu anaweza kauliza, kwani hizi habari ni vipi? Na kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa. Kama unavyoona sasa, mtu akipata shida nduguye wala hawasaidiani, bali ni kusalitiana tu. Ndugu anamwona ndugu kwamba ni mtu mbaya, naye anajiona kuwa ni mwema kuliko hata mwenziwe. Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakaye okoka. Jambo la kujiuliza, kwa nini basi Yesu anatuonya kwamba tunatakiwa kuepuka kudanganywa na kwamba uongo ujao utakuwa na nguvu kubwa sana? Tuna nafasi kubwa kudanganywa na hao walaghai ikiwa unajihusisha kwenye mjadala unaohusiana na mtu fulani kwamba ni Yesu, basi huo ni uthibitisho madhubuti kwamba mtu huyo ni mlaghai na si Yesu. Soma kitabu cha Mathayo 24 aya 30, anasema Ndipo itakapoonekana ishara yake Mwana wa Adamu mbinguni, ndipo mataifa yote ya ulimwengu watakapoomboleza, nao watamwona Mwana wa Adamu akija juu ya mawingu ya mbinguni pamoja na nguvu na utukufu mwingi. Naye atawatuma malaika zake pamoja na sauti kuu ya parapanda, nao watawakusanya wateule wake toka pepo nne, toka mwisho huu wa mbingu mpaka mwisho huu. Wakati ule watu wawili watakuwako kondeni, mmoja atwaliwa, mmoja aachwa. Wanawake wawili watakuwa wakisaga, mmoja atwaliwa, mmoja aachwa. Swali ni hili: je, tutakuwa na uthibitisho gani mwingine kamili kuhusu ujio wa Yesu mara ya pili? Watakaookolewa watachukuliwa mbinguni? Je, sauti ya parapanda inahusu nini? Kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura 15 anasema mstari wa 51, angalieni nawaambia ninyi siri, hatutalala sote, lakini sote tutabadilika kwa dakika moja, kufumba na kufumbua, wakati wa parapanda ya mwisho. Maana parapanda italia na wafu watafufuliwa wasiwe na uharibifu, nasi tutabadilika. Kumbe wale waliokufa wakimtumainia Yesu watafufuliwa kwa dakika moja, kufumba na kufumbua, wakati wa mlio wa parapanda. Hebu tupitie mambo yote haya ili usiweze kudanganywa jambo gani ambalo wao watakuja kudanganya nalo. Lakini Yesu anasema jambo gani litatokea atakapokuwa anakuja tena. Mwanga kama wa radi utatokea duniani kote, kila mtu atauona kwa wakati mmoja. Waliokufa katika Kristo watafufuliwa kutoka makaburini. Watakaookolewa wakiwa hai watachukuliwa mbinguni. Hautachanganyikiwa kuhusiana na hili tukio? Ikiwa hutachukuliwa mbinguni, hiyo ni habari mbaya sana. Soma kitabu cha Mathayo 24:42. Yesu anasema, basi kesheni, kwa maana hamjui ni siku ipi atakayokuja Bwana wenu. Lakini fahamuni neno hili, kama mwenye nyumba angalijua ile zamu mwivi atakayokuja, angalikesha wala asingaliacha nyumba yake kuvunjwa. Kwa sababu hiyo, ninyi nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa katika saa msiyodhani Mwana wa Adamu yuaja. Hebu subiri kidogo, hivi punde tu tumejifunza kwamba ujio wa Yesu mara ya pili utakuwa hadhiri kwa kila mtu. Kwa nini tunaonywa kukesha na kuhusu matatizo ya ujio wa ghafla? Ninaweza kuwa kwenye usingizi mzito, lakini sitaweza kuukosa ujio wa Yesu mara ya pili. Mwizi havunji kuingia nyumbani kwa Yesu katika huu mfano. Mwizi anavunja na kuingia nyumbani kwako. Onyo halihusu utata juu ya ujio wa Yesu, bali endapo u tayari. Soma kitabu cha Mathayo 24:45, anasema, ni nani basi yule mtumwa mwaminifu mwenye akili ambaye bwana wake alimweka juu ya nyumba yake awape watu chakula kwa wakati wake? Heri mtumwa yule ambaye bwana wake ajapo atamkuta akifanya hivyo. Unapaswa kuwa unafanya nini wakati ukiutarajia ujio wa Yesu mara ya pili? Ukitazama katika Ukristo, watu wamelala, wanatazama mitazamo yao wao wakijua kwamba ni kwenda tu siku ya Sabato kusali na kurudi majumbani mwao na kwenda makanisani kwenda kuhubiri na kunena maneno yasiyofaa na yanayofaa mbele za watu, bali si mbele za Mungu. Lakini Mungu anao watu waaminifu ambao wapo kila mahali, ambao amewaandaa. Sasa hivi ni mashindano kati ya wema na uovu. Japo uovu upo kama unataka kushinda, lakini hautashinda kamwe. Tunatakiwa kuendelea kufanya kazi ili kuendeleza ufalme wa Mungu. Rafiki, viongozi wa dini walikuwa na tatizo gani tulilolijadili mwanzoni mwa somo hili?
Hizo ni kwamba walikuwa wanafanya kazi na kuendeleza utukufu wao wenyewe. Yesu anatupatia wito wa kufanya nini wakati tunasubiria kurudi kwake? Huenda kuendeleza ufalme wa Mungu. Je, unafanya nini siku hizi? Unauendeleza utukufu wako au ufalme wa Mungu? Ikiwa hulipendi jibu lako, kwa nini usitubu sasa hivi na umwombe Roho Mtakatifu akuoneshe njia bora zaidi ili urudi katika njia iliyo sahihi. Mtumishi wa Mungu, wakati tulionao ni wakati wa hatari sana. Huu ni wakati ambao hakuna mtu ambaye atakayekwepa majukumu. Jukumu letu ni kwamba ni kwenda kuifanya kazi ya Mungu, lakini watu tumeacha kazi ya Mungu na kufanya mambo yetu wenyewe. Yesu anasema wakati huo ukifika, aliye shambani asirudi nyumbani kwake kuichukua nguo yake. Ole wao wenye mimba na wanyonyeshao siku hizo, maana siku zitakuwa ni za hatari sana. Ombeni ili kukimbia kwenu kusiwe wakati wa baridi wala siku ya Sabato, kwa kuwa wakati huo kutakuwapo dhiki kubwa ambayo haijatokea namna yake tangu mwanzo wa ulimwengu hata sasa, wala haitakuwapo kamwe. Huenda dalili zikawa ni hizi. Mbona tunatangaziwa kila siku kwamba mazingira yamebadilika? Mabadiliko ya tabia nchi yanatokana na nini? Ni kwamba mazingira yamebadilika. Dunia inahangaika sasa kuwasaidia watu na kurudisha mfumo. Huenda baadhi ya majanga ambayo yanakabili ulimwengu huu yatabadilika, lakini Yesu anazungumza kwamba wakati huo manabii wa uongo wapo. Yesu anazungumza, wapo wamejaa kila kona, wamo. Na hizi ni dalili kwamba Yesu anakuja. Kumbuka kitu kimoja, mtumishi wa Mungu anasema, tazama nimekwisha kuwaonya mbele. Ameshatuonya. Kwa hiyo ni kuwa makini. Hakuna mtu atapona, hakuna mtu atakaye kuwa na uwezo wa kusimama mbele za Yesu kama yeye ni mwovu. Uovu hautataka kumwona Kristo kabisa. Ni heri kujisafisha sasa ili tukawa na moyo safi. Yesu anasema kadhalika, myaonapo hayo yote, tambueni ya kuwa yu karibu mlangoni. Amini nawaambia, kizazi hiki hakitapita hata hayo yote yatakapotimia. Mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita. Bwana akubariki, Bwana akuzidishie nguvu ili uendelee kumtumikia katika hali ya unyenyekevu.